Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema Gerard Mwandabila, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Wizara ya Kilimo kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI inaendelea kufanya survey za changamoto zinazokabili uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, hasa afya ya udongo, magonjwa na wadudu, ili kubaini viashiria vya hatari kwa msimu husika na kutoa ushauri kwa wadau wa kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 24/25 serikali imeendelea kuitengea TARI bajeti ya kiasi cha shilingi bilioni 31 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa miundombinu mbalimbali, ununuzi wa vifaa vya kisasa na mafunzo kwa wataalamu wa maabara na watafiti ili kuendelea kugundua teknolojia mbalimbali zinazokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hususan afya ya udongo, mbegu zinazostahimili ukame, wadudu na magonjwa. Aidha, serikali itaendelea kusambaza kwa wakulima teknolojia zinazogunduliwa na watafiti ili waweze kutambua zinazofaa katika msimu husika.
Mheshimiwa Raymond.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya wizara yaliyoletwa na Mheshimiwa Waziri. Katika muktadha huo basi, kuna mazao ambayo sasa hivi imekuwa ni vigumu kuuza ikiwemo vanila inayolimwa Uru Kusini pamoja na kahawa ambayo imekosa soko kutokana na deforestation. Mheshimiwa Naibu Waziri, unawaeleza nini wananchi wa Uru Kusini kuhusu jambo hilo? Swali la pili, bei ya kahawa imekuwa ikiyumba kila siku iitwayo siku. Nini haswa hatua ya serikali kusaidia sasa bei hiyo istabilize?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mama Shali kama ifuatavyo. Kuhusu changamoto ya sheria iliyopitishwa na EU ya deforestation, serikali sasa hivi hatua inayochukua ni kwamba Bodi ya Kahawa imeanza kufanya survey na kuanza utaratibu wa certification na kuwapatia wakulima na mashamba yao hati za ithibati ambazo zitasaidia uuzaji wa mazao ya kahawa katika maeneo mbalimbali. Jambo hili linafanywa kwa mazao ya kahawa, zao la kokoa, soybean na mazao mengine. Kuna mazao sita ambayo yanatakiwa kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na bunge la EU, ni lazima kama taifa na dunia nzima tuweze kumiti hiyo standard, na serikali inachukua hatua hiyo. Tumezuia kampuni binafsi kujichukulia shughuli hii. Jambo hili litafanywa na serikali na tunaendelea kulifanya kwa sababu bila ya hivyo wakulima wadogo hawatoweza kulipia gharama za certification. Kuhusu changamoto ya zao la vanila, naomba tu nihakikishie Mheshimiwa Naibu Spika kwamba sasa hivi kama serikali tunafanya mazungumzo ya mwisho na nchi kama India, na delegation itakayoondoka na Mheshimiwa Rais ambayo naibu waziri atakuwemo, moja ya mkataba itakayosainiwa China, mojawapo ni pilipili pamoja na zao la vanila. Kwa hiyo itatuondolea matatizo yanayotukabili katika eneo hili. Kuhusu stabilization ya bei ya kahawa, la kwanza nataka tu nitumie nafasi hii kuwaomba waheshimiwa wabunge na wakulima wa kahawa wote kwamba hali ya kahawa na ongezeko la bei ya kahawa kwa zao la kahawa la Arabica hata Robusta katika msimu unaokuja inaonyesha taswira itakuwa nzuri. Na sasa hivi kama nchi tumejirejista katika platform kubwa ambazo tunapata price discovery wenyewe na kuweza kudetermine bei itakayotokea kwa wakulima. Kwa hiyo pale panapotokea changamoto tutaweza kukabiliana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika bunge lako tukufu mlitupitishia sheria mwaka jana na sasa tumeanza kuitengenezea vyanzo vya mapato, Agricultural Development Fund. Mojawapo ya jukumu la mfuko huu wa maendeleo ya kilimo itakuwa ni kutengeneza mfumo wa kutengeneza stabilization system ya kuweza kuwalinda wakulima huko mbele ambapo tutakapokuwa tunakabiliana na anguko la bei ya mazao ya wakulima. Lakini tunaendelea kujenga ushirika, tunaendelea kujenga mfumo wa TMX ili tuweze kuwalinda wakulima na changamoto zinazokabiliwa.
Mheshimiwa Mabula.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuuliza serikali ni nini mkakati wao kuhakikisha kwamba mazao yetu kwa zile mbegu za asili yanaendelea kuimarishwa katika vyuo vya utafiti ili kuepuka adha wanaoipata sasa hivi kwa kutumia mbegu za kisasa ambazo mkulima anakuwa tegemezi kila mwaka lazima anunue mbegu mpya badala ile ya zamani ambayo ulikuwa unaweza ukapanda hata misimu 6-7.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mabula, mbunge wa Ilemela, kama ifuatavyo. Ni kweli kama serikali sasa hivi tumeshakusanya mbegu aina 330 za mbegu zetu za asili na tumeanza kuzifanyia mchakato wa kuzisafisha na kufanyia characterization na tumefanya mabadiliko ya kanuni ya sheria ya mbegu ili kuruhusu mbegu zetu za asili ziweze kuingia madukani kama certified seed zingine zilivyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya mwaka mmoja, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mbegu zetu za asili zitakuwa madukani kama zinavyoonekana hybrid seed, kama zinavyoonekana OPV seed. Wataalamu wetu wa TARI tayari wameshakusanya mbegu zaidi ya 300, zinafanyiwa characterization, zinasafishwa na tutaanza kuzifanyia multiplication na kuzigonga muhuri wa TOSCI na kuziingiza madukani ili Mtanzania aweze kuzipata kama anavyohitaji mbegu zingine zozote.
Asante Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, ili wakulima wa kahawa wanufaike na hasa mkoa wa Kagera ni kuacha kuuza kahawa ghafi, waanze kuongeza thamani kwenye hizo kahawa. Nataka kujua mkakati wa serikali kuzisaidia AMCOS kuweza kuaccess machine ili waweze kukoboa, wauze kahawa safi badala ya kuuza kahawa za maganda kama ilivyo sasa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikubaliane na Mheshimiwa Anatropia. Mwelekeo wa kuuza mazao ya kilimo katika raw form si mwelekeo sustainable kwa muda mrefu. Sasa hivi kama wizara tumeanza kwanza kufanyia feasibility study kiwanda cha Tanika ambacho kitatugharimu fedha nyingi. Study iko hatua ya mwisho tukishirikiana na TADB, na tutaanza kutenga fedha kwa ajili ya kurevive kile kiwanda kiweze kufanya kazi, kwa sababu ni mali ya ushirika na serikali ndio wana ownership. Sasa hivi kina hali mbaya, lakini mchakato wa kufanya value addition ndio mwelekeo wa serikali. Ni hatua, ni waombe waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwamba ni jambo ambalo liko kwenye priority ya serikali, linahitaji uwekezaji. Tutalipa kipaumbele kama inavyostahili ili wakulima waongeze thamani ya mazao yao na waweze kuondoka kwenye kuuza malighafi.
Mheshimiwa Kunti.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, ni hivi karibuni kumekuwa na sitofahamu kwenye swala zima la zao la mbaazi. Zao la mbaazi, Mheshimiwa Waziri, sasa hivi linauzwa shilingi 1300 mpaka 1400. Lakini pili, hao wanunuzi wanaonunua hiyo mbaazi wamekuwa na wao wamegoma kununua mbaazi kwa sababu wanasema hawana mahali pa kupeleka. Kwa hiyo wakulima wetu wamebakia stranded, hawajui mbaazi wapeleke wapi, lakini na bei pia hawaelewi ni bei ya namna gani inanunuliwa. Nini kauli ya serikali kuhusiana na swala zima la wanunuzi hao, lakini pili na bei elekezi ni ipi sasa? Mkulima, serikali mnamsaidiaje mkulima kujua bei elekezi ya zao la mbaazi kwa wakulima wetu hususan wilaya ya Chemba na Kondoa?
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu kujibu swali la Mheshimiwa Kunti kama ifuatavyo. Kwanza, kauli ya kwamba hakuna pa kupeleka mbaazi sio sahihi. Ni kauli ambayo inasemwa na madalali ili kuweza kuiangusha bei ya mbaazi. Lakini la pili ni kauli ambayo inasemwa kwa sababu watu hawataki kwenda kwenye mfumo wa stakabadhi ya ghala na kupitia vyama vya msingi vya ushirika. Na sisi kama serikali tumeweka mguu chini, mbaazi, ufuta na mazao tuliyoyatangaza kupitia COPRA ni lazima yauzwe kupitia stakabadhi ya ghala na lazima yauzwe kupitia vyama vya msingi vya ushirika. Na nataka tu nikuambie leo hii sisi kama nchi tayari tumejirejista kupitia TMX kwenye commodity exchange market za dunia. Bei ya mbaazi leo India ni dola 810. Hatutaraji kwenye mnada bei ya mbaazi idondoke kati ya shilingi 1700 1800 kupitia mnadani. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo wa serikali, na nataka niwaombe wakulima wa Kondoa na Chemba na maeneo hayo. Changamoto hii katika nchi yetu iko maeneo yafuatayo. Moja, Chemba kwa maana ya wilaya ya Kondoa yote, swala la stakabadhi imekuwa ni changamoto.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi please.
Kwa hiyo naomba nikuombe Mheshimiwa mbunge tuendelee kusukuma ajenda ya stakabadhi ya ghala kwa sababu na kupitia TMX ndiyo inayotusaidia kupata price discovery. Kuna matatizo wanunuzi wakati hawataki, lakini lazima twende huko.
Mheshimiwa Waziri, asante. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Magesa.